Oya. Oya boy. Inakuwaje?
Poa vipi?
Poa, mesha vipi?
Da fresh.
Unaelekea wapi?
Mimi naelekea hivi mbele hivi.
Umebeba nini huko?
Hizi ni nguo zangu.
Umetoka nazo wapi? Nipe viatu.
Sasa kupe viatu.
Changamka, nipe viatu. Vua viatu, changamka.
Subiri basi nikuvulie.
Faster basi. Changamka babu, vua viatu. Ah, potea. Potea.
Kwa brother Rasi.
Oi. Oh, karibu bwana. Karibuni wadau, karibuni. Fresh ni aje?
Ah, fresh bwana.
Karibu, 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 karibu bwana.
Ah, brother. Inakuwaje bwana?
Ah, shwari, mambo vipi?
Ah, fresh.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Harakati vipi bomba?
Mali kabisa.
Ah, naona nabishana mimi.
Brother, kama unavyotuona.
Mambo mazuri.
Hatubahatishi yani. Hiyo bei zetu.
Ah, nachowakubali mimi wadau wangu, unajua nini?
Si hatufeli yani.
Ah, yani mimi nakubali sana katika michakato yenu.
Nadhani sisi tunaleba vitu kama hivi brother.
Yaani ndio nachowakubalieni nyinyi. Yaani hamharibu kitu. Hapa sasa hapa tuko vizuri.
Angalia mali brother.
Kwanza nakuja na ucheki kabisa kwanza.
Hii mashine bado iko vizuri hiyo, si unajua?
Hii wadau wangu, hii kesho hii tunakula mkwanja yani mapema kabisa.
Au sio?
Nikija nikiangalia hapa pana muziki wa nguvu. Namna hii. Hii safi kabisa.
Bado ziko vizuri hizo.
Zinagonga kazi vizuri.
Ziko fresh hizo.
Una uhakika?
Uhakika upo yani.
Sasa sikilizeni. Nyinyi mlikuwa mnasemaje hii kazi? Mlikuwa mnataka kiasi gani?
Ah, unajua nini Bazarasi?
Yeah.
Unajua wewe sisi ni wako wetu, kwa hiyo hatuwezi kukupangia bei.
Au sio?
Kila kitu utamaliza mwenyewe. Na pesa ambayo utakayotupatia sisi hatuwezi kubishana kwa sababu tunakuamini.
Ndio. Ndio.
Hata sisi pia tunakuamini wewe.
Ndio.
Eh.
Ah, lakini kwa sababu hatuwezi tukafeli, sina mambo mengine.
Yeah.
Au sio? Tena mambo mazuri tofauti hata na haya.
Ni kweli. Sema nini brother?
Yeah.
Wakati tunapiga umshindo huu, kuna mshikaji fulani hivi mshamba tu katung'aza bana usiku.
Ndio. Ameona?
Tunatoka tuna mazaga. Yaani ile moja mbili tatu uso kwa uso yani. Katuona. Sasa hapa tumedata tuelewi itakuwaje. Anaweza katuchoma yule.
Ameona kabisa.
Katuona uso kwa uso yani.
Haina kujiuliza. Yaani ukishaona kwamba mtu ameshakuona, kanuni yetu ni ile ile. Ni kumaliza.
Sawa brother. Tumekula vizuri. Na kama tukisikia hii siri ataitoa, tunakuahidi hatuwezi kumwacha hivi hivi.
Ndio.
Lazima tumfanye kitu kibaya. Maana yake tutammaliza. Au unasemaje ndugu yangu?
Sahihi sana. Safi. Hiyo safi.
Na hatufanyi makosa katika hili. Hatufanyi makosa. Tunamtumbua kabisa. Ndo mnyongo.
Safi. Safi kabisa. Hiyo mzuri.
Sio tukubali.
Yeah.
Hatuwezi kumwacha. Tunammaliza kabisa.
Poteza kabisa. Sawa sawa.
Sasa tusikuchoshe, usituchoshe.
Yeah.
Tunaomba tujichenge. Maana tuna madili mengi ya kwenda kufanya.
Ndio.
Kuna mtu nda kumvizia.
Sawa sawa.
Ana mzigo mwingine. Akizingua tu.
Yeah.
Yaani akizingua tunamaliza.
Tunapoteza. Safi kabisa. Okay.
Walimaliza hiyo basi.
Hiyo mzuri.
Haina noma brother.
Poa poa.
Poa, amani basi.
Basi tumeona.
Pamoja pamoja. Hivi vizaga msiwe na wasiwasi. Hivi vimeshafika hapa.
Haina noma.
Kesho tunapata chambe mapema. Haina shida.
Vipi kijana?
Safi.
Mbona umelala sehemu kama hii?
Ninapolalaga.
Da. Pole sana kijana. Hebu jaribu kutuambia ukweli. Kuanzia safari yako ya kutoka kijijini kwenu mpaka hapa town. Ya, tuambie ukweli.
Ndio, usiogope.
Tuambie ukweli.
Mimi nimetokea kijijini Vanivela. Nimekuja hapa ndani ya hili jiji kutafuta maisha. Kwa sababu kule nilikuwa naangalia kwenye televisheni. Nilikuwa naona kuna watu wana maisha mazuri huku. Na mimi nimeamua kuja kujaribu bahati yangu.
Sasa umeona sasa? TV zimekupotosha sana. Unajua TV vijana zinawaharibu sana.
Kuna majumba mazuri, barabara nzuri, basi unaamini kwamba mjini maisha mazuri. Matokeo yake umekuja kulala sehemu kama hii. Hapa nalala mbuzi hapa. Kwa hiyo wewe unahitaji sisi tukusaidie nini labda?
Mimi nilikuwa naomba kama kuna kazi yoyote mimi naweza nikafanya.
Kwa hiyo unamaanisha kazi yote unaiweza.
Naiweza.
Kweli unaweza kazi?
Brother, sura sio roho. Sura yangu na ndani ya moyo wangu tofauti. Mimi kazi yote nafanya.
Naomba unisikize kwa makini. Sisi tunafanya kazi za hatari. Unaweza kufanya kazi za hatari wewe? Bazalasi.
Ochi.
Bazalasi.
Oya, oya. Ah, ni aje wadau?
Fresh brother.
Fresh vipi? Kwa kama kawaida.
Kama kawa.
Naona amani wazee.
Yeah.
Ah, okay.
Ah, samani brother.
Ndiyo, bila samani.
Naona tumekuvamia leo mara moja nyumbani kwako.
Okay, ni kweli hata mimi nimeshangaa hapa maana naona namba nyingine sielewi.
Yeah. Ni kweli. Leo bwana Bazalasi kuna ugeni hapa ambao tumekuja nao.
Kawa nabakia na vitu. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Huyu hapa ni rafiki yetu anaitwa Timpo.
Ah, Timpo.
Yaani kijana ambaye kikweli hana kazi yoyote hapa mjini. Ni mtu ambaye ametoka shamba huko.
Ndiyo, ndiyo. Ah, okay.
Kwa hiyo amekuja hapa town kuja kutafuta maisha. Na ukizingatia hana mwenyeji yoyote yule.
Sawa sawa. Ndiyo.
Ni mtu ambaye anazagaa zagaa tu barabarani huko.
Okay.
Tuseme kama kuku yani ambaye ana mfugaji yani.
Ana mfugaji,
Yeah, kwa hiyo ametuelezea vitu vingi sana kikweli, anatia huruma sana brother.
Okay.
Tukamwambia sawa, tumekusikia, lakini sisi hapa tuna bosi wetu, tuna brother yetu ambaye anaitwa Brother Rasi.
Ndiyo. Okay.
Ana madili mengi sana, ndo ambaye sisi hapa anatuweka hapa mjini.
Sawa sawa.
Kwa ndio maana tukaamua kuja naye hapa mguu mosi mguu pili mpaka hapa kwako wewe Brother Rasi, ili uweze kumsaidia, kwa sababu ulisema kwamba katika kazi zetu hizi kuna gap limepungua kidogo, unahitaji kijana mwingine wa kazi.
Okay. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo tukaona si vibaya tukaja na huyo kijana hapa ili mradi uweze kumsaidia kama hiyo fursa ipo brother.
Ni kweli.
Kwa hiyo tumekuja na Timpo hapa, anaitwa Timpo.
Ah, Timpo, sawa.
Labda mwenyewe umsikilize, atajielezea kwa makini zaidi brother.
Aha. Oh, karibu sana Mr. Timpo.
Asante.
Ah, naona uko na crew yangu hapa. Nashukuru sana nimekuona na kutambulishwa Mr. Timpo. Ah, bwana, na imani kwamba umekuja kwa ajili ya washikaji wamekuleta kwa ajili ya kuja kuhitaji mambo ya kazi. Kweli kazi ipo, ila kiufupi kwamba huwa mara pengi tunakuaga na wasiwasi, kwa sababu mara pengi kunakuaga na watu wengine wanajifanya kwamba wanahitaji kazi, kumbe ni wapelelezi. Sasa tunaweza tukakuwa tunakupokea kirahisi rahisi, kumbe baadaye mwisho wa siku unakuja unatuchoma. Kazi yetu ni ngumu. Hawa vijana wangu nimeanza nao muda mrefu na na imani nao kwamba wameshazoea. Sasa na wewe Mr. Timpo nikuambie kwamba ni karibu sana. Je, kwanza utakuwa na uzoefu katika hiyo kazi au una uzoefu nayo tokea muda mrefu?
Blaza, mimi usio na mashaka na mimi. Mimi bwana, mimi kazi naiweza na hawa washaniambia kila kitu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana kwamba nimefika hapa.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, kama una imani kwamba utaiweza, maana kazi hii inatakiwa kwamba uwe mjasiri na uwe mkakamavu. Alafu inatakiwa kwamba sio kila mmoja umwambie kitu gani unakifanya. La msingi kwamba na la umuhimu kwamba ni wewe mwenyewe kwamba control yako, jinsi gani ya kuwa control wateja wako, jinsi unavyokuwa unawapelekea business yako, mambo yatakuwa yanaenda sawa. Au sio? Sasa ninachokuwa nakwambia labda Mr. Timpo ni hivi kwamba siku ya leo kusema ile ukweli kwamba niko vibaya, asili ya mwili wangu sijisikii vizuri. Naona kama na asili ya homa, mafua, kukohoa, hivyo vitu vyote vimenikusanyikia. Kwa hiyo kesho naomba nibukeni asubuhi mapema sana, ili zoezi nitakuja kuliandaa, ili tutampa mzigo wa majaribio aende akajaribie kupeleka sokoni. Kama tukimwona yuko vizuri, nahisi kwamba mambo yataenda, au sio washikaji zangu?
Sawa brother.
Au sio?
Basi blaza bwana, mi kesho asubuhi nitajitahidi kuwahi.
Jitahidi kesho asubuhi.
Pamoja na wenzangu hawa.
Yeah. Basi haina shida. Bwana, asubuhi mwai mapema sana.
Poa brother. Haina noma.
Haina shida.
Poa poa.
Haya.
Karibu sana.
Da, nashukuru bwana.
Karibu sana.
Da, nashukuru sana.
Hapa ndo mtaani kwetu na ili hapa ndo geto letu hapa.
Yeah.
Hapa ndo magetoni kwetu tunapokaa.
Karibu bwana, jisikie uko nyumbani bwana, sio unaogopa.
Hamna, siwezi kuogopa tena. Kwa sababu tumekaa masaa tu, lakini kwamba nishaanza kuwazoea.
Haya ndo mazingira. Haya ndo maisha yetu bwana, si unajua masela sisi tunavyoishi. Kwa karibu sana.
Kwa hiyo be free yani. Kama kuna kitu nayo unahitaji nini unatuambia tusogope. Si tunatumia mambo fulani?
Nani hii?
Yeah.
Asitumie.
Utumii?
Bado sana unaonekana tu.
Basi ngoja mimi nikachukue kitu kule kati.
Barida mwanangu.
Haina noma mzee.
Hapo hapo. Mwanangu achukue basi.
Bali
Hiyo kwa mazingira. Bado tupo bwana.
Naona mtaa umechangamka, naona vijana wanacheza cheza mpira hapo.
Au ndo mtaa wetu bwana, si unajua hapo watu wanapiga masoka nini? Au mtu wa soka basi. Wenzetu kaangalia soka nini?
Ngoja twende tukaangalie.
Twende. Narudishe mlango kwanza, si unajua yule akija.
unajua mpaka sasa hivi sielewi.
Mwenyewe.
Hata sijui tuko ameenda wapi.
Yeye ni mgeni huku. Na atatokaje bila kutuaga?
Ina maana sasa hivi ajikuta tayari kashakuwa mwenyeji hapa mtaani.
Lakini ujue mimi kuna wazo ambalo linanijia. Inabidi twende kwa Lasi.
Kwa Lasi? Hawezi kwenda kwa Lasi yule.
Bwana, mimi na uhakika atakuwa kwa Lasi yule.
Yaani tumempeka siku moja tu kwa Lasi. Leo hii aende mwenyewe peke yake.
Huwezi ukajua bwana.
Anaweza akaenda kwa Lasi kweli?
Yaani hivi tunavyobishana mimi na wewe hapa, inaweza kukuta jamaa yupo kule kwa Lasi. Yaani cha msingi mimi na wewe tutoke twende kwa Lasi.
Sina uhakika, lakini kwa kuwa ndio umesema hivyo, basi haina jinsi, hebu twende.
Sawa? Twenzetu.
Blaza vipi?
Poa ni aje?
Da, fresh blaza.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona amani wadau.
Amani bwana blaza.
Da, fresh.
Au sio brother?
Yeah.
Sasa ni hivi, kuna yule mshikaji wetu anaitwa Timpo, si unamfahamu? Timpo unamfahamu?
Ambao mlikuja naye jana.
Yule yule.
Yule namfahamu.
Maana huwezi amini brother, yani anatuchanganya sana. Toka jana mpaka saa hizi hatujamuona.
Kwani hajalala jana nyumbani?
Hakurudi kabisa nyumbani. Na ukizingatia yule mshikaji hapa town ni mgeni kabisa.
Ndio. Ndio.
Mitaa yote ifahamu. Sasa tumekuwa tuna wasiwasi sana juu yake.
Kwani jana katika mizunguko mizunguko yenu, jinsi mlivyokuwa mnafanya biashara zenu, hamkuwa naye kijiwe?
Tunakuwa naye lakini jana hakurudi nyumbani. Hicho ndio kitu ambacho sisi hapa kinatupa mashaka.
Ndio. Okay. Mliachana vipi kwenye mazingira yenu?
Si unajua tena katika mambo yetu ya usangalai sangalai yale. Sisi tumeenda kupiga mshindo sehemu, tumerudi, tumemsikilizia, hajarudi nyumbani. Kwa mpaka sasa hizi tunavyoongea hivi, nyumbani hayupo.
Kwa hiyo ili nyinyi mumpate huyo mtu tunafanyaje?
Yaani brother Rasi hatufahamu. Yaani hapa nilipo mwenyewe nimechoka mpaka macho. Yaani sielewi.
Hebu jaribuni kupita kijiwe kimoja hadi kingine ili kwamba labda mtamuona.
Sawa brother, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Ngoja tusepe.
Haina shida.
Fresh brother.
Bwana poa.
Fresh. Kama ukiona usisite kutupigia simu brother. Poa, vipi ndugu yangu?
Sana.
Da, fresh mwana. Harakati vipi ndugu yangu?
Kama chewa.
Da, bomba mwanangu wewe. Namuuzia kijana mmoja aitwa Timpo rafiki yangu.
Sasa Timpo si mwanao kuja kuniulizia mimi vipi?
Najua ndio mwanangu, lakini mwanangu ukiona hivyo ujue kuna unamba kauleta, ndio maana namuulizia rafiki yangu. Kuna mchongo kaufanya ndugu yangu.
Mchongo gani sasa? Mimi nitakutelewa vipi? Sasa wewe mwanao sasa
Yaani unajua kuna swala kalifanya mpaka ndugu yangu mwanangu akimbia yani. Hivi unaona hapa yeye ndo namtafuta yeye.
Ah, ndo
Wewe kama unapajua sehemu analipo nielekeze mwanangu.
mimi namjua mpaka alipo.
Wewe kama vipi mwanangu nipeleke.
Au vipi? Karibu tuingie.
Ah. Fresh.